Tume hiyo. Wakizungumza katika kaunti ya Nairobi, waandamanaji hao ambao walijumuisha maafisa waliosimamia uchaguzi wameitaka idara ya polisi kuhakikisha uchunguzi umefanyika kuwanasa waliohusika katika mauaji na hata unyanyasaji. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Ni maandamano ya maafisa wa tume ya uchaguzi ya IEBC wakilalamikia dhulma, unyanyasaji na mauaji ya maafisa wenzao katika tume hiyo. Waandamanaji hao waliojumuisha maafisa wa IEBC waliosimamia uchaguzi wa Agosti 9 pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu waliandamana kutoka katikati mwa mji wa Nairobi wakiimba nyimbo za maombolezi hadi katika kanisa la Africa Inland Church eneo la Milimani ambapo walifanya misa maalum. Kila waliposimama njiani, waandamanaji hao walikaa chini na kuwasha mishumaa kama njia mojawapo ya kuomboleza wenzao waliouawa wakiwa kazini. Maafisa hao wameitaka idara ya polisi kuharakisha uchunguzi wa mauaji ya wenzao na kuwanasa waliohusika.
I was present during the autopsy of Daniel Musyoka and the way he met his death. That should not happen to any Kenyan for any reason. It was totally uncalled for. It is totally unacceptable. And we can't continue as a country in this direction. We cannot be losing electoral officials every time we have an election in this country. These officials are there to mediate, they are there to do their work for Kenyans.
Maafisa hao pia wamewataka Wakenya kuiunga mkono tume ya IEBC pamoja na maafisa wake. Pia wamewataka wanasiasa kudumisha amani.
My call to the political class that we call first of all for tolerance and understanding. In an election, like a competition, there must be a winner and there must be a loser. So we are saying for those who have won, you celebrate with the modest, eh? And those ones who have lost also concede honorably.
Shadrack Kareria, Look Up TV.